Wahenga walimaliza kwa kusema kwamba wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Hivi ulishawahi kuwa katika situation ya kimahusiano ya kimapenzi na yule mtu ambaye alikuwa unampenda kwa dhati and then mkaachana, kila mtu akawa na deal na mipango yake, unajua zile, yes, lakini pia umeachana naye, lakini bado una ile hali ya kumpenda, unajua, yes, ukiwa unaona anafanya vitu fulani hivyo, roho yako inakuwa inakuuma, unajaribu kurudisha majeshi, lakini roho inakusita. Na ukiona lese labda amepiga picha, amepost akiwa na mshikaji wake mkali, baadaye roho yako inakuwa inakuuma, na wewe unaamua kufanya makusudi kumlipizia, yani na unaamua kupiga picha na bebe mkali ili tu roho yake naye pia iumie, ili iwe ngoma draw. By the way, wahenga walikuwa na maana kubwa sana ya kusema wivu ni kidonda na ukishiriki utakonda, unajua zile, yes. Na wao pia waligusia zaidi katika masuala ama katika mahusiano ya kimapenzi, wakiwa na maana hiyo kwamba ukiona mtu amefanya jambo fulani usijaribu kulilipiza kwa kudhani kwamba utamuumiza, utajikuta tu kwamba wewe ndo unazidi kuumia zaidi.
Na mbaya zaidi pale.
Akigundua kwamba unampenda, basi kupitia lese labda simu zake ama mitandao yake kadhalika ambayo huwa anatumia. By the way, huenda akawa anaposti vitu ambavyo vinakuwa vinakuchoma kabisa kwa moyo, unajua zile, yes, na ukivitizama, by the way, roho inakuwa inakuuma na unaamua kulipiza tu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ukiona lese labda ameposti picha kali kabisa, na unaamua kumlipizia, unaposti picha kali. Kuna muda mwingine unafikiria kwamba urudishe majeshi, lakini baadaye roho kama inaonekana inaleta ugumu fulani hivi, unaamua kukausha tu. Ukiona ameposti yuko na mshikaji wake mkali, basi nao unaamua kuposti picha ukiwa hata na bebe mkali, yani ili mradi tu umuumize roho, yani ili mradi tu muumizane. Unajua kwa nini nazungumza haya yote? Mara yangu ni hii hapa. Yes, unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa YouTube, yani Ngangengi, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa inakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunaona ziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanawishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes bana, niko na story ambayo inamhusu Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Kapo moja hivi matata sana, kapo ambayo ilipendwa sana, kapo ambayo saa hii imekuwa ikizungumziwa tofauti. By the way, kuna story ambazo zilianza kuzungumzwa kuhusiana na haya mahusiano ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux kwamba hawa watu wameachana na kila mtu ana deal na business zake, unajua zile. Yes, ukimzungumzia Vanessa, Vanessa ni mwanadada fulani hivi all the way kutokea kule Uchagani. So, unajua Vanessa ni Mpare, Mpare yule. Yes, Vanessa ni miongoni kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava. Katika upande wa wanadada ni mwanadada ambaye anafanya vizuri na anawakilisha vizuri kabisa wanadada wenzie. Tunavyozungumza bwana na tunavyokuwa nataja jina la Vanessa Mdee nao hayupo nchini Tanzania, yupo zake New York, nazungumzia Marekani kule. Hii. Bana, ni hatari fire wanasema.
Wakati nikiwa katika harakati zangu za kunyapia nyapia Insta, mara pap nikaganda kwa Vanessa Mdee, maana toka zilipovuma kuwa Jux na Vanessa mahaba yameshateketea na kubaki majivu, Vanessa kaamua kujiachia na vinguo vya kuombea pesa ya kodi kwa mabalikia wa nguvu. Wanavijua dada zetu, yani Jux utapata tabu sana sana. Nachoamini mimi Jux ataanza kuomba msamaha muda si mrefu. Ona hii na hii na hii na hii na hii. Baba Jux, tunaomba tukusaidie tu kuomba msamaha. Mimi na mashilawadu wenzangu tukiwa na Jux Mafashionism tunakuita Vanessa
Anyway, Vanessa Mdee wengi tumeanza kumfahamu kupitia mziki wa Bongo Flava, lakini pia nikukumbushe tu kwamba ukiachilia tu mbali mziki wa Bongo Flava, Vanessa Mdee aliwahi kuwa radio presenter katika radio moja tu hapa nchini Tanzania, radio ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Choice FM ambayo iko under Clouds Media Group. Alikuwa anafanya manga zake za radio presenter. Yes, lakini baadaye akaona kama presenter kama au tingishiki kwenye kichwa chake, akaamua kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unapomzungumzia Vanessa Mdee, kwanza hebu muangalie tu katika platform zake, nikiwa na maana ya kwamba Instagram page yake ni mwanadada ambaye ana followers so chini ya followers milioni 4.5. Hii. Yes, sasa story ambazo zimekuwepo ni kwamba Jux pamoja na Vanessa Mdee ni kwamba wameachana. Unajua zile, yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kuna tukio moja ambalo liliwahi kutokea siku kadhaa hivi ambazo zimepita, ambapo Jux kupitia page yake ya Instagram aliwahi kuposti mwanadada fulani hivi akiwa anaimba ile nyimbo yake ya In Case You Don't Know. Unajua zile, yes, by the way, kwa upande wa Vanessa Mdee ambaye ni mchumba wa Jux alikuja kukomenti pale na kuandika "That is your type." Unajua zile, yes, alikuwa na maana ya kwamba yule ambaye amemposti yani ndo hadhi yake. Unajua zile, yes, kama unavyojua waja wananzengo fanya kumaanisha mambo, wakamaanisha na kuibua mambo, lakini pia waliibua mambo kutokana na vile ambavyo walikuwa wanaona situation ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux kama haviendi vile ambavyo vilikuwa vinaenda kama pale awali. Unajua zile, yes, unapomzungumzia Juma Jux, by the way, ni miongoni tu kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na anafanya vizuri sana na ngoma yake In Case You Don't Know. Ukiachilia tu mbali ngoma yake In Case You Don't Know, sasa hivi ameshirikishwa na Darasa CMG, ngoma ambayo inafahamika kwa jina ya Leo, ambayo pia inafanya vizuri. Jiskati hapa Darasa alikuwa na launch na Juma Jux pia naye alikuwepo, lakini kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, Juma Jux alifanyiwa interview na kuulizwa swali kuhusiana na mahusiano ya yeye na Vanessa Mdee, unajua zile, yes, wameachana ama vipi, lakini Juma Jux alisema kwamba hawajaachana na wapo pamoja, unajua zile, yani ndo majibu ambayo aliyatoa Juma Jux. Yes, sasa ukiamua kutupa yote hayo na ukaweka kando, njoo angalia katika ukurasa wa Instagram wa Vanessa Mdee. Unajua zile, yes, kutokana na hiyo story ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba wao wameachana, kuna picha ambazo Vanessa Mdee amekuwa akizipost kupitia page yake ya Instagram. Unajua zile, yes, picha fulani hivi ambazo kiukweli ukiwa unaziona ni picha fulani hivi kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ukiwa na mtu katika mahusiano ya kimapenzi and then akaanza kuposti picha za design kama hii hapa, alafu umeachana naye, oh, kuna roho fulani hivyo inakuingia, roho inauma the way ambavyo picha anaziposti, alafu kuna miamba tu fulani hivi zinaona, alafu zinakuja kukomenti, unajua zile, so roho inakuwa inakuuma kabisa. Vanessa Mdee ametumia page yake ya Instagram kuposti baadhi ya picha fulani hivi ambazo kwa namna moja ama kwa namna nyingine picha fulani hivi zenye ushawishi. So kwa upande wa Juma Jux akaona sio kesi, naye kaingia katika ukurasa wake wa Instagram page yake akaposti picha fulani hivi kama tatu kwa hasira kabisa, picha ikiwa ana muonekano mzuri, picha zenye kuvutia, unajua zile, yes. Yes bana, kwa stories za chini chini ambazo zinazungumzwa ni kwamba Jux amekuwa akiona wivu sana pale ambapo amekuwa akiona picha za Vanessa Mdee ambazo anaziposti kupitia page yake ya Instagram, na story ambazo zimekuwa zikizungumzwa ni kwamba soon possible tu Jux atamuomba msamaha Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa Mdee kaamua kukaza kabisa, yani hataki mazoea, unajua zile. Yes, hata pia unaweza kuangalia ukurasa wa Instagram wa Jux. Tunafahamu Vanessa Mdee yuko nje na Vanessa Mdee ameachia ngoma juzi kati hapa. So kwa upande wa Jux hajamsupport kwa aina yoyote ile. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba kweli hawa mahusiano yao hayako sawa. Kwa hiyo ingekuwa mahusiano yako sawa na watu wako katika mstari mmoja, najua angemsupport kwa namna moja ama kwa namna nyingine kupitia page yake ya Instagram kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu V-Man anafanya vitu vizuri sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava, na ukizingatia wale wote ni wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava, unajua zile. Anyway, ule msemo bado unajirudia katika kichwa changu, wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Anyway, wacha tuone, wacha tusikilizie huizi ambaye atarudisha majeshi kwa mwenzie. Unajua zile, kati ya Vanessa pamoja na Jux ni moja kati ya couple nzuri sana hapa town, na ni couple ambayo kiukweli ilikuwa inawavutia watu wengi sana. So watu wanapokuwa nasikia Couple hiyo imeharibika, so kama roho zao zinawauma, lakini kuna wengine wanafurahi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, Juma Jux ama Vanessa Mdee, nani ambaye atarudisha majeshi kwa mwenzie? Oh, right now let me sign out next time. Bye bye.